Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, nikupe uwalishi katika kipindi chetu adhim kabisa, nacho si kingine isipokuwa ni kipindi cha Tibil Qulub, ambapo takuwa naye gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardia kama ada ilivyo. Nimpe fursa ya kusalimia. Karibu sana Sheikh.
Uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatu lmubaraka, wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, faya ummat alislam wa hurras alaqida, kwa mara nyingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Napokea kijiti kwa niaba yako mtazamaji mpendwa kwa kusema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subscribe, like, share pamoja na kucomment. Uingereza, Kenya, Dubai, Kuwait, Tanzania, Oman, nikukaribishe katika kipindi hicho adhim. Lakini kabla ya kuendelea na kuzungumza mada, pate mapumziko mafupi halafu tutarudi. Tayib, sasa tumerudi ule wakati ambao tuliokuwa tukiusubiri kwa hamu, hatimaye umewadia, tukiwa na kijana ambaye aliyepewa kipaji toka akiwa na umri wa miaka 6. Ni nani huyo? Naye si mwingine isipokuwa ni gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardia. Kwa sasa tuingie kwenye maudhui. Sheikh, aliyerogwa hasa anakuwa hivi vipi katika hili? Karibu.
Kuna watu wanarogwa na hawajijui kama wamerogwa, na dalili za kurogwa zote anakuwa anazo, lakini kawaida ya uchawi, maana uchawi ni kutoa kitu katika mahali fulani kupeleka katika mahala pengine, yaani kukitoa kitu katika kwahala kuzuri kukupeleka katika kwahala kubaya.
Tayib, naam. Ndio. Naam. Naam, tayib. Tayib. Naam.
Sasa wengi sana tunachezea virogo, yani tunarogwa sana, na mimi nakwambia mashehe wengi wanarogwa, tena wanarogwa na mashehe wenzao.
Subhanallah. Allah. Ndio. Subhanallah. Tayib. Allah.
Maimamu wengi wa msikitini wanarogwa na wanarogwa na maimamu wenzao.
Tayib. Subhanallah. Vipi hapo?
Wafanyabiashara wanarogwa na wanarogwa na wafanyabiashara wenzao.
Ndio. Allahu akbar. Tayib.
Mama ntilie wale ndio wanarogana kiama kila siku. Anafukiwa mtu, anafukiliwa kitu katika jiko lake, biashara inakufa.
Subhanallah. Naam, tayib.
Umenifahamu vizuri eh?
Ndio.
Sasa uchawi unafanywa usiku na mchana, na kuna watu hasa hawawezi kufanya jambo lolote mpaka akafanya uchawi.
Ndio. Subhanallah. Tayib.
Akikuona una maendeleo anakuroga, akikuona unapendwa anakuroga, akikuona unasema na watu vizuri anakuroga, akikuona unapendwa katika familia yako anakuroga, akikuona wewe ni mchapakazi mzuri anakuroga, akikuona wewe una kitu chochote chenye thamani chenye kuwasaidia umma, basi yeye anakuroga.
Ndio. Naam. Tayib. Subhanallah. Naam. Tayib. Subhanallah.
Umeelewa?
Tayib. Naam.
Kuroga, kurogwa maana yake mtu anatolewa katika hali nzuri anapelekwa katika hali mbaya, hali chafu, hali dhaifu, hali ya udhalilishaji wa hali ya chini kabisa. Ndio maana ya kurogwa.
Allah akbar. Naam. Tayib. Naam.
Sasa uchawi unafanyika usiku na mchana na watu wanarogwa, na mada yetu inazungumza aliyerogwa hasa anakuwa hivi.
Ndio. Naam. Tayib. Ndio.
Aliyerogwa atajijua kama karogwa kwa dalili hizi, na mwingine anarogwa hajijui kama karogwa.
Naam. Tayib. Naam.
Maana uchawi umegawanyika.
Ndio. Vipi hapo?
Kuna sihrul maridh, uchawi wa kupigwa juu ya maradhi.
Ndio. Naam. Subhanallah.
Huyu anaweza asijijue kama karogwa, akahitilifika tu kwa maradhi.
Naam. Tayib. Ndio.
Kila maradhi unayoyajua wewe duniani yeye anayo, lakini hajijui maskini kama mimi, haya maradhi yamekuja kwa sababu nimerogwa.
Naam. Tayib. Naam. Naam.
Na haya yalianza zamani.
Ala. Tayib.
Naam, yalianza kwa mitume mursalin, walipigwa uchawi.
Kavipi? Naam. Allahumma salli. Subhanallah.
Nabii Isa alikuwa anarogwa, anapigwa uchawi.
Tayib.
Nabii Musa wakati wake ndio wachawi walikuwa wengi kweli kweli, yeye alipambana kabisa na wachawi.
Tayib. Kwa kutoka enzi za mitume huko.
Umeelewa? Nabii Musa alikuja kipindi ambao uchawi umeshamiri kama hivi sasa hivi. Sasa hivi wenyewe uchawi upo.
Subhanallah. Naam.
Hapa Zanzibar kuna wanga kiama.
Subhanallah.
Umeelewa?
Tayib.
Omani kuna wachawi hatari.
Ndio.
Unafahamu eh? Khalij na nchi mbalimbali, hakuna Ulaya, hakuna Afrika.
Naam. Allah.
Uchawi umetawala kila kona, kila mtu na design yake.
Tayib. Hapo sasa.
Umeelewa vizuri eh? Lakini uchawi kazi yake ni kufanyaje? Kuharibu tu.
Naam.
Na kama tunavyosema siku zote, Mchawi siku zote anakuwa na roho mbaya.
Ndio.
Ukimwona mtu ana roho mbaya sana, mwanga mchawi huyo, wala usimtafute mchawi mwingine, ni huyo mwenye roho mbaya.
Ndiyo, tayib. Subhana. Ndiyo, tayib. Ndiyo, naam.
Unaelewa? Sasa uchawi umetawala. Wakati wa Nabii Musa wachawi walikuwa wengi. Hata Firauni alipojitangaza Nabii Musa kwamba yeye ni mtume, Firauni akawaleta, akawakodia wachawi majumba, akaja akawaweka mjini, kawatoa vijijini.
Naam. Subhana. Ndiyo, tayib.
Ndipo wachawi walipotupa fimbo zile zikageuka nyoka wengi uwanjani.
Allah akbar.
Kisa kinajulikana, Mungu kakielezea kwenye Qur'ani.
Naam. Ndiyo, tayib.
Mashekhe wanatuambia kila siku. Nabii Musa akatupa fimbo yake ikageuka nyoka mkubwa, ikameza nyoka wote wale.
Naam.
Wachawi wakasema huu si uchawi.
Tayib.
Uchawi daraja yake mwisho hapa.
Ndiyo.
Kitu hichi kikubwa zaidi ya hii. Hii si mchawi, huu ni muujiza.
Naam. Tayib.
Ni muujiza, hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaweza kufanya, hawezi mchawi yoyote.
Ndiyo.
Ya wanaokiri mambo hayo ni wachawi wakubwa wakati wa Nabii Musa.
Subhanallah. Ndiyo, tayib.
Wale wachawi magwiji wale wa uchawi.
Ndiyo.
Umenifahamu eh?
Naam.
Makurumbembe wale wa kichawi, wale wachawi ambao wanajulikana, watu wanawaogopa.
Ndiyo, naam.
Kama hivi sasa baadhi ya mitaa yetu ukipita Mkamasini unakuta kuna mtu anaogopewa, ukipita Kundemba kuna mtu anaogopewa, ukipita sijui Michamvi kuna mtu anaogopewa, ukienda zako wilaya ya Wete huko wapi, kila pahali wako watu maalum wanajulikana, hawa ni masahiri wakubwa na watu wanawaogopa kwa sababu yule akipita tu biashara yako imeharibika, yule akipita tu ndani maradhi, yule akifanya chochote.
Subhanallah. Kabisa. Naam. Tayib.
Sasa wakati wa Nabii Musa hawa magwiji walikuwa wengi, lakini walikiri kwamba huyu ni mtume wa Mungu.
Tayib. Naam kabisa.
Wakasema amanna, tumemwamini sasa hivi Rabbi Musa wa Harun.
Tayib.
Umeelewa eh?
Ndiyo.
Firauni akamwambia mmeamini kabla sijawapa idhini. Mimi si ndo nilokuleteni hapa na nimekuleteni mpambane na huyu anayejiita yeye ni mtume wa Mungu.
Subhana. Naam. Ndiyo.
Sasa nyinyi mshashindwa, mnaanza kumwamini kwamba huyu ni mtume.
Allah.
Nitakuueni kwa kuwasulubu, nitakata mkono wa kulia na mguu wa kushoto.
Naam.
Ndivyo walivyouliwa.
Allah. Subhana.
Kwa baada tu ya kupata imani wale wachawi na kukiri kwamba Nabii Musa ni mtume, wakaacha uchawi.
Allah akbar. Tayib.
Umeelewa vizuri? Wakaamini muujiza, wakamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Musa Kalimur Rahman.
Naam, tayib.
Sasa uchawi ulikuwa mwingi wakati wa Musa.
Ndiyo.
Nabii Ayub alirogwa kabisa, yeye alipigwa uchawi, lakini karogwa na nani?
Subhana. Naam.
Na Ibilisi lain mwenyewe.
Subhanallah.
Nabii Ayubu aliyemroga ni sheitani.
Ndiyo. Tayib.
Sasa kuna uchawi mtu anarogwa na binadamu na kuna uchawi mtu anarogwa na sheitani. Inategemea daraja yako katika dunia.
Naam.
Umeelewa eh?
Ndiyo, vipi yani?
Wako, lakini huyo sheitani anayekuja kukuroga kwa sasa hivi ni sheitani ambaye katumwa na huyo mtu.
Tayib.
Kwa hiyo inarudi pale pale, wewe aliyekuumiza ni binadamu mwenzio, pengine binamu yako, pengine ami yako, pengine halo yako, khalti, mama na baba anakuroga.
Subhanallah. Naam, tayib. Kabisa. Tayib.
Ushafahamu vizuri eh?
Naam, naam.
Sasa Nabii Ayub alirogwa na sheitani, akasema inni massani ya shaitan, mimi nimerogwa na sheitani, nimeumizwa na sheitani, nimepigwa na sheitani, uchawi huu nimepigwa mimi na huyu, madonda mwili mzima, miaka 18, 19 anaumwa mtume wa Mwenyezi Mungu, madonda mwili mpaka ndani ya ulimi kumekatika kote, mwili mzima madonda, ananuka harufu mbaya, uchawi wa maradhi mbaya.
Subhanallah. Tayib. Naam. Naam. Subhanallah. Tayib. Naam, tayib.
Kuna mtu mwingine leo anakuambia mimi najisikia tu harufu mbaya, hajui kumbe kapigwa uchawi makusudi. Kuna mtu mwingine ana maradhi ambayo hayatibiki, sugu, anaambiwa kensa nayo yeye, anaambiwa sijui ana tezi dume, anaambiwa sijui ana kitu gani.
Allah. Ndio. Tayib.
Yote maradhi ukiyatizama yametumwa na wachawi kuingia katika mwili wako.
Naam. Subhanallah. Tayib, naam.
Umeelewa eh? Nabii Ayubu alipigwa akasema, akamshtakia Allah, inni masani ya shaitan binusubi wa adhab.
Subhanallah kabisa. Tayib.
Maana yake alikuwa akiumia maumivu na kuumia na kuungulika na maumivu na adhabu kubwa alikuwa akipata juu ya maradhi aliyoyapata.
Ndio. Ndio, tayib.
Mwenyezi Mungu akataka kumtibu mtume wake akasema, khudh birijlik hadha mughtasilun baridun wa sharab, piga miguu chini ya ardhi. Yakatoka maji. Alivyopiga miguu maji, ina maana yametoka kimuujiza.
Ndio. Ni muujiza.
Sio kwamba kapiga, wewe ukipiga popote mbona maji hayatoki?
Kweli kabisa.
Maana alivyopiga miguu yake chini pap, Mungu akayaleta maji.
Tayib.
Maji yale akanywa na mengine akajipaka. Na inasemekana kwamba yalikuwa maji ya moto na ya baridi.
Masha.
Ya moto akanywa, ya baridi akajipaka.
Tayib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa shifa, maradhi yaliondoka pale pale. Kwa hiyo alirogwa. Kina Zulkifli walirogwa, kina Harun walirogwa, mitume walichezewa kweli kweli, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alipigwa sihiri mbaya.
Ndio, tayib. Naam, tayib. Subhanallah. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Miezi mitatu alitolewa kama vile akili hamjui anaingia wala anayetoka, wahai ukawa umesimama haushuki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Afu leo anatokea mtu anakuambia uchawi hakuna.
La, subhanallah.
Umeelewa eh?
Mtihani.
Huwezi ukisema uchawi hakuna, ina maana unaipinga Qur'ani inayosema kwamba uchawi upo, watu wanafanya uchawi na wamefanyiwa.
Naam. Tayib kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa miezi mitatu.
Allahu akbar.
Mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, akaja akatibiwa Mtume na Jibril.
Tayib. Allah.
Yani sihri yake ilikuwa imefukiwa kwenye kisima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitiliwa sihri kisimani.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ala.
Eiwa, umefahamu eh? Jibril akaja akampa dawa. Ina maana Jibril akaja akamtibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mashekhe wanarogwa.
Tayib. Subhanallah. Tayib.
Umeelewa? Wewe unajua historia yetu na unajua tunayopambana.
Kabisa kabisa.
Siku moja nyumbani kwangu mimi naamka asubuhi paka 27 wamechinjwa ndani ya nyumba yangu.
Ni kweli.
Nyumba yangu mimi ina fence na ina ile security fence, kuna kamera.
Subhanallah.
How come nani kaja kawachinja pale paka?
Kawachinja kabisa.
Hatukuona kwenye kamera, hatukuona popote.
Naam. Kabisa.
Unakuta asubuhi huu ndio uchawi, maana kitu ambacho hukioni kwa mara moja.
Kabisa.
Walikusudia hata mimi kuniua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka.
Allah. Ndio.
Mungu anayesimamisha haki yake, akiweza kukunusuru yeye, hakuna atakayeweza kukudhuru.
Tayib. Naam. Tayib.
In tansurullaha yansurukum, ukiinusuru dini ya Allah na Allah atakunusuru.
Kabisa kabisa. Yansur. Naam. Naam.
Ikiwa uko katika haki, unafanya kitu kupambana na hawa maadui wa Mungu, Mungu atakupa nusra.
Tayib. Ndio.
Si mimi tu, mtu yoyote, hata wewe mtazamaji, ukiwa katika istikama ya sawasawa barabara, ukawa unafata shuruti, unasoma Qur'ani, unajitahidi katika ibadati, qiyamul lail kwako kama fardhi, na unajitahidi katika dua za kujikinga na wachawi, basi Mungu atakulinda.
Ndio. Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Umeona, man jitahada wajada, ukijitahidi utafanikiwa.
Wajada.
Kwa hiyo uchawi upo, mtu anarogwa na sheitani au mtu anarogwa na binadamu mwenzake.
Naam, tayib. Tayib, asante. Mtu anarogwa na sheitani au mtu anarogwa na binadamu mwenzake. Twende mapumziko, tukirudi tutakuja kuendelea inshallah. Taban, tumerudi tena na tunaendelea, mada ni kabambe na moto moto kuhusiana na mtu aliyerogwa. Naam, tunaendelea Sheikh.
Tumesema mtu anaweza akarogwa na jini, na kuna dalili zake kama umerogwa na jini, na kuna mtu anaweza akarogwa na binadamu mwenzake, na kuna dalili kwamba wewe aliyekuroga ni binadamu mwenzako.
Tayib. Naam. Ndio. Tayib.
Aliyerogwa na jini, siku zote uchawi jini anaupiga ni uchawi la aqil, mara nyingi anavuruga akili yako, na yule mtu anaona vitu vya ajabu.
Tayib, naam.
Unaweza ukaona moto unakuwakia, unaelewa vizuri eh?
Subhanallah. Naam. Tayib.
Unaweza wewe ukawa unarudi nyuma, lakini unajiona kama unakwenda mbele.
Ndio.
Yaani ni vitu ambavyo unaweza ukafanya kitu ambacho watu wa kawaida hawezi kutarajia.
Ndio, naam.
Msomi wewe, lakini unaweza ukafanya jambo la ajabu mpaka watu wakashangaa.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Tayib.
Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo uchawi upo wa design nyingi. Kuna uchawi mtu anarogwa na jini.
Tayib.
Akikuroga jini, basi uchawi unakuwa ni mkubwa sana. Unatakiwa usomewe ruqya, tena ruqya inavyotakikana.
Ndio, utaratibu upi?
Umefahamu eh? Utaratibu wa kusomewa ruqya mtu aliyorogwa na jini ni aya zile za adhabu na aya zote za ruqya tusharia ambazo
Naam, tayib. Ndio. Naam.
zimewekwa na maulama kwamba hizi ni aya za ruqya tusharia, na ziko 84 mpaka 87.
Tayib. Naam. Mashaallah. Tayib, naam.
Naam, huyu karogwa na shetani.
Tayib, naam.
Aliyerogwa na binadamu, dalili utaziona.
Ndio. Naam, tayib.
Fahamu eh? Kwanza kabisa binadamu hajifichi. Mbaya siku zote hajifichi.
Naam. Tayib.
Utagundua tu. Unaelewa?
Kivipi?
Wewe unaweza mwanzo ukawa unajua uchawi wa kibinadamu au wachawi wanakujia kama katika ndoto, lakini ndoto si ndoto.
Naam.
Yaani kama uko kwenye ndoto na kama uko macho.
Tayib. Naam.
Unaanza kurogwa hapo. Unaanza kuota wewe unafukuzwa na majoka, unamuona mzee fulani ambaye kavaa kaniki na unamjua huyo mzee jirani yako.
Subhanallah. Ndio. Tayib.
Saa nyingine unaweza kusema labda si ndio yeye kabisa.
Ndio yeye kabisa.
Yeye huyo ndo kaja, Mungu kakuonyesha kwamba huyu ndo mbaya wako.
Tayib. Tayib, naam.
Umeelewa vizuri? Maana tusiseme oh wanajifananisha. Yeye.
Ala, kauli hiyo ipo sana.
Umeelewa vizuri? Kuna watu wanaweza kaona aliyemroga ni mama yake mzazi kwenye ndoto anamuota, lakini mama yuko katika hali ya kawaida.
Ndio. Ndio. Naam.
Naam, jini anaweza akajigeuza mama yako mzazi, au jini huyo huyo anaweza akakuonyesha ukweli ulivyo juu ya nani anakuroga.
Tayib. Huyo huyo.
Saa nyingine mama mzazi anaweza akakuroga.
Tayib.
Umeelewa? Kuna watu wanarogwa na wazee wao kabisa waliowazaa, na kuna watu wanarogwa na watoto wao, kuna watu wanarogwa na majirani.
Subhanallah. Ndio, tayib.
Hasa mambo ya majirani hawa, anasikia wewe unakula vizuri ndani, watoto wanavaa vizuri, labda yeye hana nafasi ile, na japo unamsaidia, lakini mchawi haangalii unachomsaidia, anaangalia vipi atakumaliza tu siku zote.
Ndio. Allah. Ndio. Tayib. Naam. Tayib, ndio.
Sasa dalili za mtu aliyerogwa na amerogwa na binadamu mwenzake, ashafanyiwa uchawi, kwanza kabisa kutotamani yote mazuri alikuwa anayafanya.
Ndio.
Pili, kutotamani hata yeye mwenyewe mwili wake kuweka nadhifu na kujiweka safi.
Tayib.
Tatu, kutotamani hata kufanya kazi.
Naam.
Nne, kutotamani kutokuwa na ganzi, yani mwili wake hataki kutoka, yeye anataka akae tu pahala pamoja, akae peke yake, hapendi kukusanyika na watu.
Tayib. Ndio.
Hata kwenye maharusi akialikwa haendi, Kwenye misiba haonekani, maana ni mtu ambaye anapenda upeke yake peke yake, ule unapelekea uchawi wa akili.
Naam. Ndio. Tayib.
Baadaye yule mtu anafisidika akili yake, kwa sababu ukikaa sana peke yako peke yako unafisidika.
Subhanallah. Naam.
Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema safiru tasihun, safirini mtapata afya.
Allahumma salli wa sallim. Tayib. Naam.
Kusafiri peke yake ni afya. Ili neno ni zito sana, umeelewa eh?
Ndio. Naam, linamaanisha.
Unaona mambo mengine, unachanganyika na watu, unaona vitu tofauti, umeelewa vizuri.
Tayib kabisa.
Lakini umekaa tu pahala pamoja hapo hapo, utakuwa mwehu, umeelewa?
Naam.
Akili haichanganui, haioni mengine, inaona kile kile tu, umeelewa?
Naam. Kabisa.
Hata ukiwa na mke mmoja tofauti na mtu akiwa na wake wanne. Naam.
Ala, habari kubwa hizo. Vipi Sayyidi?
Mwenye wake wanne akili yake inakuwa kubwa.
Aha, naam. Tayib.
Umeelewa? Mwenye mke mmoja akili yake inadumaa, inakuwa pale pale tu. Umeelewa? Na huyu anakuwa moga kweli kweli, ukimtajia mambo ya mke wa pili anatizama nyuma, sijakasikia mama fulani, kwa sababu akili.
Subhanallah. Tayib. Ndio, naam. Kabisa.
Sasa akili ili ikae sawa, na dawa ya akili kwanza kutoka, unafahamu eh?
Naam. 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 Tayib.
Kutoka katika ardhi, kutembea mabaharini.
Ndio.
Leo mambo haya wamechukua wazungu, sisi ndio tunatakiwa tutoke.
Kweli.
Unakwenda kwenye bahari na huko ukiwa unasoma dua zako, unatembea ufukweni, unakwenda unajikusanya na watu, unakwenda nchi nyingine, unakwenda sehemu.
Ndio. Naam.
Yani hii mambo ya kusafiri ni tiba nzuri sana juu ya matatizo ya akili ambayo yanaweza akakukabili kutokana na uchawi huo.
Naam.
Kwa hiyo watu wanaroga kukupiga akili.
Ndio.
Ukijiona unapenda kukaa peke yako, upendi kukusanyika na watu, ukijiona upendi kula, yani hata kula kwako wewe ni kwa kulazimishwa, na ulikuwa huko hivyo.
Tayib. Kwa kulazimishwa. Tayib. Naam.
Ukijiona wewe kutwa usingizi kila wakati, wewe ni uvivu na ujisikia usingizi, usharogwa.
Subhan Allah.
Usharogwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu mvivu.
Ndio. Tayib.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu ambaye shupavu, mtu mkakamavu, mtu ambaye yuko na utayari time yoyote.
Naam. Kabisa. Tayib.
Hata akiambiwa jihad tayari yuko tayari, akiambiwa kitu fulani tayari, jihadi ya nafsi yuko tayari, akiambiwa kazi, na kazi ni jihadi pia.
Naam. Kabisa kabisa.
Umenifahamu? Ndio maana Mtume akasema talabul halal wajibu ala kulli muslim, kutafuta riziki ya halali ni lazima juu ya kila Muislamu.
Tayib. Naam.
Sasa wachawi wanakuwa wanakupiga usiweze kufanya kazi, usiweze kulala vizuri, usiweze kula vizuri, usitamani kukusanyika na watu, usitamani kutembea, usitamani chochote, unatamani ukae mahala pamoja.
Naam. Subhana. Tayib.
Hii ni dalili kubwa ya mtu aliyerogwa.
Tayib, hii ni dalili kubwa ya mtu aliyerogwa. Shekhe, tumekwenda vizuri sana kwa jini, halikadhalika kwa binadamu. Lakini sasa kuna kitu ulikizungumza kutokana na ushirikiano wao hapa baina ya huyu jini na binadamu katika kuroga. Tayib.
Ukisikia mtu karogwa, vipi mtu anarogwa?
Aiwa, tayib.
Kurogwa kuna ilmu ya kichawi ambayo ilmu hii wanaisoma hawa wenye kumfanya uchawi, na wanasomeshwa huko Giningi uchawini.
Ndiyo, tayib. Naam, tayib. Nyingi hiyo, naam, tayib.
Naam, mnafahamu eh?
Tayib.
Na ni ilmu maalum, wana vitabu vyao vya Saatul Khabar.
Naam, tayib.
Kwanza lazima akusome nyota yako, yani kabla ya kurogwa unasomwa nyota zako.
Ndiyo.
Binadamu yoyote ana nyota zako, makele bahati yako uliokuwa nayo.
Naam, tayib.
Utasikia nimevurugwa nyota, sio kwamba mtu ana nyota zile za mbinguni juu, yani bahati yako imevurugwa.
Naam. Subhanallah.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mchawi anakusoma huyu mtu ana bahati ya namna gani.
Ala. Ndiyo. Naam.
Unafahamu eh?
Tayib.
Mustawa wake wa karama yake, maana binadamu yote ana karama eh?
Naam, tayib.
Anaitizama karama yako imefikia kiwango gani.
Kiwango gani? Naam, kabisa, kabisa.
Umeelewa? Akishakujua karama yako iko hapa, yeye anajitahidi kwanza kupambana kuipeleka chini karama yako.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo ukitaka kurogwa, kwanza unavurugwa nyota yako.
Subhanallah. Subhanallah. Allah.
Ndio pale mtu unapoona una hasira za mara kwa mara na ulikuwa huko hivyo, na unashindwa kucontrol hasira zako.
Ni kweli. Tayib. Naam.
Unaweza hata ukaja ukampiga mtu chupa ya amekufanyia jambo dogo tu, pengine amecheka wala hakucheki wewe, ukafikiria umechekwa wewe, halafu unaletewa fikra mbaya.
Ndio. Kabisa. Tayib. Naam.
Umeona, kila mtu unamfikiria yeye hakupendi.
Ndio.
Yaani mtu aliyerogwa kila mtu anamfikiria mbaya.
Subhanallah. Ndio. Tayib.
Dalili ya mtu kama karogwa, mpaka ndugu zake, mpaka wazazi wake anawafikiria hawa wananisema, hawa hawanipendi, hawa wananichukia.
Ndio. Tayib.
Ndivyo mtu alivyorogwa inavyokuwa.
Naam.
Kwa hiyo anaangalia kwanza wewe, anakuvuruga. Yaani unavurugwa mambo yote katika kichwa chako mazuri.
Subhanallah. Tayib.
Uwe na fikra mbaya, ufikirie watu vibaya, halafu pale ndio wewe ndio unaanza kuwachukia sasa watu.
Ndio. Subhanallah.
Umeelewa? Usharogwa.
Ndio.
Umeelewa?
Tayari hapo.
Naam, hata kazini managers wako nani wako unawachukia, mnachukiana, hata kuwasalimia hamsalimiani, mpaka unaitwa jeuri, na hukuwa hivyo.
Ndio. Naam, tayib. Kabisa. Subhanallah. Kweli kabisa.
Ulikuwa kila mtu anakupenda, sasa kila mtu anakuita jeuri.
Naam.
Hapana, ushavurugwa, usharogwa.
Subhanallah.
Umeelewa? Kurogwa maana yake kuondoshewa haiba, kuondoshewa nuru, kuondoshewa rehma, kuondoshewa neema.
Kweli. Tayib.
Yaani neema zako zote zinaondoshwa, na hapo hakuna mtu atatamani afanye kazi na wewe.
Subhanallah.
Kama ulikuwa na bahati, bahati yako itakwenda mbali.
Ndio.
Kama watu walikuwa wanakupenda, hakupendi mtu yoyote. Kama nyumba yako ilikuwa inajaa watu, mashallah, wanakupenda, haji mtu sasa ndani ya nyumba yako, wanaona kama kaburi.
Allah.
Yani watu wanawekwa mbali na wewe ili upatikane vizuri na sihri hii la aqil, sihru lmaridh, na uchawi uingie katika mwili wako ukuvuruge wewe.
Ndio. Tayib.
Wanajua wakimvuruga Salum Mardhia, washaivuruga familia yake.
Naam.
Kwa hiyo wanapambana kukuvuruga wewe.
Tayib. Tayib.
Hii ni dalili kubwa ya mtu aliyerogwa.
Hii ni dalili kubwa ya mtu aliyerogwa. Kwa hakika ni kwamba tunatamani kuweza kuendelea na kipindi, lakini wakati nao ni ukuta, tukishindana nao tunaumia. Endelea kutufuatilia katika vipindi vinavyofuata tukiwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, hadia na nasaha.
Nenda kanunue dukani dawa inaitwa Luban Dhakar.
Tayib, naam.
Ukishakuchukua Luban Dhakar, uponde ponde vizuri ule Luban Dhakar, kachume na majani ya mkunazi.
Naam. Tayib.
Ukishakuchuma majani ya mkunazi, chemsha ubani dhakar na majani ya mkunazi, chemsha pamoja.
Naam.
Ukishakuchemsha, sufuria lishachemka vizuri, somea aya za ruqya zote.
Tayib.
Zipo vitabu vingi vipo vya ruqya, vidogo vidogo vimejaa.
Naam. Tayib.
Soma aya za ruqya. Ukishakusoma aya za ruqya, huku unayatizama na kupuliza yale maji. Ikiwa una karama utayakuta maji yanachemka. Yaani yashachemka, yashamaliza, umeyaweka na unayasomea mpaka yanachemka yenyewe.
Naam. Subhanallah, mashallah.
Umenifahamu?
Tayib.
Mkunazi sio mchezo.
Kabisa, subhanallah.
Ibilisi alimwambia Mtume swalla salam, katika mti ambao mimi nauchukia ni mkunazi, na mashaitani wote hawaukaribii mti ule.
Allahumma salli wa sallim. Ala.
Una siri gani? Allah anajua.
Tayib.
Umeelewa?
Kabisa.
Ubani dhakar nayo ni dawa nzuri sana. Chukua ubani dhakar, chukua mkunazi, nenda kachemshe pamoja.
Mashallah. Naam.
Kisha kuchemsha, weka sufuria lako, somea aya za ruqya mpaka yale maji utayakuta yanabadilika, yanachemka.
Tayib. Ndio.
Hata kama hayachemki, we somea.
Ndio.
Ukimaliza kusomea aya za ruqya, basi chukua yale maji, kogea.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Au kwa kujipaka na kidogo tia katika glasi yako unywe.
Tayib.
Kunywa na kukogea.
Naam.
Wallahi kama umerogwa, uchawi wote utatoka katika mwili wako.
Tayib.
Kama pia umevishwa vazi la nuksi katika maisha yako, vazi litavulika, litatoka, na unapata protection ya maana, hautorogeka tena, na anayekuroga atajiroga mwenyewe.
Naam. Tayib. Naam. Ndio.
Naam.
Tayib, na anayekuroga atajiroga mwenyewe. Kwa hakika umethibitisha kuwa ni gwiji nguli mwamba profesa na kijana ambaye alipewa kipaji na karama toka akiwa na umri wa miaka 6. Tumeyaona hayo. Basi hatuna la ziada, mtazamaji wangu mpendwa. Kwa mawasiliano zaidi basi unaweza kuwasiliana na gwiji Sheikh Salim Mardhia kupitia nambari unayoiona hapo katika skrini yako, nayo si nyingine isipokuwa ni alama ya kujumlisha 255 756 876777, alama ya kujumlisha 255 756 876777. Hiyo ndio nambari ya kuwasiliana naye Sheikh Salim Mardhia kuweza kupata utatuzi, kuweza kupata mwarobaini juu ya mashakil ambayo uliokuwa nayo. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, halikadhalika kuweza kuishukuru crew nzima Zinjibartv. Asante sana Bwana Ali Hasira, asante sana Bwana Abdullah Mswili Mswili Swili, asante sana Musa Kisesa Alwatan Ali Migomba, asante sana. Asante sana vile vile ndugu yangu Mansur Al Rawahi, naibu mkurugenzi, lakini vile vile na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Na wewe mtazamaji wangu tunakushukuru sana sana sana. Usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare na kucomment. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Dua Sheikh baadaye.
Allahumma lakal hamdu shukran.
Amin ya Rab.
Wa lakal mannu fadla.
Amin.
Wa anta rabbuna haqqan.
Amin.
Wa nahnu abiduka riqa.
Amin.
Wa anta lam tazal lidhalika ahla.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullahu khair.
Barakallahu fik.
Wa anta kadhalik. Ahsant. Ya ahlan wa sahlan. Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo, Na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safiria Mozart Trading Enterprises.